Na yeye akauziwa na msambazaji mkubwa Gulamali kwa shilingi 140,000 kwa mfuko, ila yeye anauza kwa shilingi 190,000. Labda ni sababu gani ambayo imekusababisha kuuza kwa bei hiyo?
Nataka nanunua 140,000, nauza 145,000.
Kitabu chako cha mauzo kinaonyesha 190,000.
Ile najua, sikiliza, ile kinunua mtaani, mteja anataka sukari, nani kuchukua bei nauza, afu naomba mteja anasema chukulia sisi kama sukari hamna, naenda kuchukua sehemu nyingine, sawa.
Sawa.
Nimeletewa na Kondo.
Kondo amekuzia shilingi ngapi?
Ameniuzia 100,000.
100,000. Ndio ndio unauza laki na kumi.
Sijauza 110,000.
Umeuza laki na ngapi?
Nimeuza 102,000.
102,000. Je, Kondo umemuuliza kwamba bei anayokuzia ni kinyume na bei elekezi ya serikali?
Yaani kwa sababu uhitaji wa sukari upo, hata ile nafasi ya kumuuliza upate, kwa sababu ukimuuliza hivyo na maana atakwambia sukari kwanza sina.
Ndio. Okay, sasa sisi kwa sababu wewe tayari unauza sukari nje ya bei elekezi, tutakuchukua, tutakwenda na wewe tukakuhoji.
Tupate risiti original.
Anayo huyu.
Sina kwenye picha. Eti, tuna kwenye picha. Tunataka tuprintie ile kopi yake. Mama tuprintie.
Na mimi nakuandikia hata nyingine ukitaka. Nikuandikie 105,000. Haya, lete nikuandikie 105,000.
Atuprintie.
Risiti anayo yule jamaa.
Je, mnapoandika, sikiliza kwanza mzee Kondo.
Nani au anayo?
Kwa mfano mnapoandika kuna mahali kabla ya kuingiza hivi, nasema hii kiasi fulani, bei ni kiasi fulani cha sukari.
Sisi tunapompa mteja tuna sawa.
Umesikia mheshimiwa?
Hebu twende nje basi.
Huyu anaandikia kwenye risiti moja.
Hapa tunaweza nikaibiwa.
Hapo tumekamata risiti moja na tunataka atupe kopi.
Mimi naingia kwenye. Twende nje mzee, unaweza nikaibiwa hapa.
Wafanyabiashara wengine tuliwaona wanapoleta sukari hawaweki sukari pale nje kwenye maduka yao, wanazificha kwenye store na wanamuuzia mtu ambaye wanamjua. Ukifika kama hawakujui hawakuzii sukari. Kwa hiyo wanafanya sukari ionekane haipatikani, lakini Dodoma sukari inapatikana. Sukari iliyozalishwa na viwanda vya ndani ipo, sukari iliyotoka nje ya nchi ipo. Kwa hiyo hatutarajii kuona kwamba Dodoma hakuna sukari wakati sukari zile zimeendelea kuwekwa kwenye store za watu. Tumewakamata, lakini tumewaelekeza sukari zile ziendelee kuuzwa kwa kufuata bei elekezi. Kila mtu atatoa vielelezo vyake. Ameuza 200,000 kwa sababu ameuziwa na mwingine bei ya juu, huyo mwingine ataunganishwa kwenye kesi ya msingi. Kama yule aliyenunua naye amenunua kutoka kiwandani, na wale wa kiwandani nao wataunganishwa kwenye kesi ya msingi, ili wote kwa pamoja wachukuliwe hatua za kisheria na kuacha kuwaumiza wananchi.